Katibu wa siasa na uenezi wa CCM wilaya hii ya Momba. Nimesimama kwa dakika hizi 5 na nikifahamu kwamba wananchi mmechoka, mmepigwa na jua, nitumie tu fursa ndogo ya kutoa salamu za Chama cha Mapinduzi dhidi ya serikali yake. Aliyosema yote mkurugenzi yako kwenye ilani ya CCM, ilani ambayo sisi kama chama ndiyo tulioitengeneza kwa kuingia mkataba na nyinyi wananchi tulipokuwa tukifanya kampeni 2014 2015. Kwa hiyo yale yote tuliyokubaliana tukayatengeneza tukaweka kwenye kitabu, leo kinaitwa ilani. Baada ya kushinda wananchi wengi kuiamini CCM iendelee kuiongoza Tanzania, tukawakabidhi watu wa serikali waweze kutekeleza yale ambayo sisi tumekubaliana na ninyi wananchi. Kwa hiyo tunayo kila sababu viongozi wa chama kuweza kufuatilia na kujua mwenendo wa utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Baada ya utangulizi huo, niseme tunaipongeza sana serikali kwa kazi kubwa inayofanya kuwaletea maendeleo wananchi ya kutoa kwenye ilani ya CCM. Wametekeleza kwa zaidi ya 80% mpaka sasa, na tunaomba waendelee kukamilisha ifike 100%. Lengo letu tukifika wakati wa uchaguzi 2019 hii na 20, kazi yetu ni kuwaambia wananchi yale tuliowaahidi ni haya yanaonekana. Tusipate kazi kubwa ya kuanza kunadi kusema mambo ambayo hatukufanya, tuwaoneshe wananchi na miaone. Kwa hiyo tunawapongeza sana watumishi wote wa serikali kwa kuendelea kusimamia na kutekeleza majukumu yote ya kuhakikisha wananchi hawa wanapata maendeleo. Na hata pale wawakilishi wenu walipositisha kufanya shughuli za maendeleo, watumishi wa serikali wachukua nafasi hiyo na mpaka leo mambo yanakwenda. Baada ya hapo, nimpongeze sana Mheshimiwa diwani wa kata hii. Mwanzo 2015 alishinda kupitia chama kingine cha upinzani. Chama kile sisi tunakifananisha na lori bovu, lori ambalo alikuwa amepakia yeye, lakini alibeba na abiria. Walisahau kabisa kwamba malori hayapakii abiria. Lakini baada ya miaka miwili wananchi wale wakamwambia hapana, safari hii ni ndefu, tumeshaanza kuchoka, lori ni bovu, hatuwezi kufika. Hakuwa na ajizi. Diwani wenu akaruka akaingia kwenye bombadia za Magufuli. Magufuli ambaye haangalii uzuri wa sura ya mtu, haangalii ubaya wa sura ya mtu, anaangalia kazi za mtu anazozifanya kwa ajili ya wananchi hawa. Kwa hiyo diwani wenu naye akajituni kuendana na kasi ya Magufuli kwa sababu amepanda bombadia. Na ndiyo maana mnaona kwa kipindi kifupi hiki tayari hospitali inajengwa yenye hadhi ya kimataifa pale. Mnaona kwa kipindi kifupi hiki stendi itajengwa hapa Mpemba. Kwa kipindi hiki kifupi barabara hizi zimeshaanza kurekebishwa na lami inapita hapa kwa kipindi hiki kifupi ambacho komanda wenu hapa ameamua kurukia kwa Magufuli huko. Haya yote walipokuwa wanacheza danadana pale halmashauri na wenzao wale wengine waliobaki kule, haya hayakutaka yafanyike hapa Mpemba. Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Alikuja mwakilishi wenu hapa wa ubunge akasema hospitali ya wilaya itakwenda kujengwa huko wapi, sijui Nkangamo, sijui na Mole huko. Alikuja hapa pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, na ndio maana mtaona kwenye vikao hivi hawezi kuwepo kwa sababu hawatakuwa na la kuwadanganya tena leo. Tulitegemea leo na wao wawepo wasikilize kero zenu nyinyi wananchi, na wao waende wakazishughulikie, lakini leo hawapo. Tunao madiwani tu hapa kupitia CCM ambao wana shida ya kusikiliza kero zenu na kuzitatua. Kwa hiyo wao walisema stendi itajengwa pale Makambini, sogea eneo dogo, wala hatukuweza kufaa. Alafu na leo nimepata taarifa mkuu pale amekuwa yeye anakimbia kimbia kusema ile shule amejenga yeye. Tutakwenda tumpe vidonge vyake pale, tumwambie, tumkumbushe. Baadhi ya watu wana kawaida ya kusahau. Yaani akisema hili leo, kesho anasema jingine. Hawana utofauti na kivuli.
Yaani kivuli ukisimama nacho asubuhi kitakuwa kidogo, kadri muda unavyokwenda kitakuzidi mpaka wewe. Kwa hiyo wana uongo ambao hata wao huwa hawaukumbuki. Sasa wana Mpemba, tunachowaomba Chama cha Mapinduzi, shirikianeni na mheshimiwa diwani huyu, kwa sababu ameshaonesha kasi ya maendeleo na nyinyi mmeshashuhudia na mumeyaona. Na katika kata ambazo 2020 mapema sana, mapema sana, kata hii ya Mpemba tunakwenda kushinda, na tunawaambia wenzetu na wao wajiandae kushindwa na watulie, kama vile ambavyo sisi 2014, 2015 walipotushinda CCM tulitulia, tukawaacha wafanye kazi. Miaka miwili wakashindwa kufanya kazi. Sasa tunakwenda kuwaambia tunataka watulie, watuache na sisi tuanze kufanya kazi za kuwahudumia wananchi hawa. Na mwananchi yoyote, na sisi tunaamini kwa sasa hakuna mwananchi yoyote ambaye atashawishiwa kwenda kuandamana. Hivyo wewe mwananchi unaweza kwenda kuandamana eti kwa sababu mtu hajapata ubunge? Yaani hajapata ubunge yeye ukaandamane wewe, upigwe wewe, uumizwe wewe. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni lazima tufikirie. Kwa hiyo niwahakikishie hapa, uchaguzi wote huu wa serikali za mitaa tunakwenda kushinda CCM kwa 100%. Na hatusemi kama tunajifurahisha wala hatusemi tuwadanganye, tunawaambia kwa sababu kazi zilizofanywa ni kubwa. Kazi zilizofanywa za kutekeleza ilani hii wananchi mmeziona, na wananchi hawa ndio wametuambia kwamba sasa CCM inakwenda kushinda. Kwa hiyo tuwaambie na wenzetu na wao watulie. Waliojiandaa kufanya vurugu pia wajiandae kuaga na manyumbani kwao. Kwa hiyo tunaomba wananchi mtulie, kipindi hiki cha uchaguzi kampeni zitakuwa za kistaarabu. Lakini pia nimalizie kwa kupongeza kituo cha polisi kilichoko hapa Mpemba. Kinafanya kazi nzuri sana, kinatoa huduma nzuri ambazo sisi Chama cha Mapinduzi tunaridhika nazo. Na hata wale wababaishaji wa pale Tunduma wasumbufu wakifikaga hapa huwa wanatulia. Kwa hiyo tuombe muendelee na spidi hiyo, na ikiwezekana muongeze zaidi ya hapo. Tunataka wananchi hawa mali zao na usalama wao uwe kwa 100%. Asante sana.